Wataalamu wa soka wanasema kwamba usajili mzuri ni ule wa kuwabakisha wachezaji wako muhimu. Je, unakubaliana nao ama unapingana nao? Tujibu kwa komenti hapo chini. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Geoffrey MWAMNYANYI. Kubwa zaidi tupo na topic ambayo tunataka tukujuze wewe mtazamaji wa Data Sports TV kuwa klabu ya Simba Sports Club wapo mezani na mchezaji wao Fabrice Luamba Ngoma ambaye hivi karibuni tumeona mara kadhaa amekuwa kama kapteni pale ambapo anakosekana Shomari Kapombe, pia pale ambapo anakosekana Mohamed Hussein Zimbwe. Yeye Fabrice Luamba Ngoma anahitaji mkataba wa miaka miwili, lakini Simba wapo tayari kumpa mkataba wa mwaka mmoja, lakini bado wapo mezani, bado hakuna majibu sahihi wapi ambapo wao wamekubaliana, kwa sababu muda bado hupo. Lakini sisi tupo hapa kuangalia ni upi umuhimu wa Fabrice Luamba Ngoma, na je, Geoffrey MWAMNYANYI atatuambia kwamba kama Fabrice Luamba Ngoma atasalia kuhitaji miaka miwili, je, Simba atakuwa sahihi kumpa kulingana na umri wake na kile ambacho anakiofa kwa hivi sasa katika klabu ya Simba Sports Club? Brother, upo vizuri?
Namshukuru Mungu Katala, niko vyema kabisa, silalamiki.
Ulalamiki?
Wewe
Mimi pia silalamiki, nipo vizuri.
karibu.
Yes. Na wewe unaamini kwamba usajili mzuri ni kuwatuliza wachezaji wako muhimu kabla hujasajili mchezaji mwingine?
Kama hao wachezaji ambao nawaita muhimu wanaweza kutengeneza mwendelezo wa timu, itakuwa ni sahihi, lakini kama wachezaji hao ambao wanatazamika kuwa ni muhimu hawezi kutengeneza mwendelezo wa timu, ni afadhali wakaondoka.
Okay. Safi.
Nikwambie kwa maneno haya yanaweza kuwa nyepesi zaidi.
Ndio.
Kwa mfano, inawezekana watu wanaona ni mchezaji muhimu kwa sababu hawajaona mbadala wa huyo mchezaji sokoni, lakini hana muda mrefu wa kucheza.
Yes.
Mimi kwangu kama ninaona kuna option ya kumleta mtu ambaye atakuwa ni mbadala na atakuwa ni wa muda mrefu, huyu ambaye ni muhimu kwa sasa ataondoka. Lakini kama sioni mbadala wa kumleta kwenye eneo lake, hata kama umri wake umesogea, nitaendelea kuwa naye huyu ambaye ni muhimu.
Okay. Yes, tumeona kwenye kikosi cha kocha Fadlu jinsi ambavyo anatumika Fabrice Luamba Ngoma kwa kasi ambayo anaenda nayo Simba na jinsi mchezaji mwenyewe alivyo, kabla tujaangalia kile ambacho kinaendelea huko mezani, ana umuhimu gani kwa sasa katika kikosi cha Simba?
Ngoma ni moja kati ya wachezaji ambao kwenye ligi yetu unazungumza aliyefanikiwa kuvaa medali ya CAF.
Yes. Yes.
Ngoma alikuwa mfanisi alipokuwa na AS Vita Club. Ngoma alikuwa mfanisi sana alipokuwa na Raja Athletics.
Yes.
Kwa hiyo unazungumza mchezaji ambaye daraja lake linazungumza mpira wa Afrika bila kujalisha fomu alionayo sasa hivi au aliyokuwa nayo wakati ule.
Yes. Yeah.
Kutafsiri tu ukubwa wa mpira, nafikiri Ngoma ndio mchezaji kwa sasa hivi anatafsiri katika ukubwa huo kuliko wachezaji wengi sana ambao wanacheza kwenye mpira wetu.
Yes.
Kwa sababu ukimchukua Ngoma, sidhani kama kuna mchezaji mwingine ambaye amefikia mafanikio ya kucheza mpira wa Afrika kwa ukubwa kama Fabrice Luamba Ngoma.
Ngoma.
Alikuwepo Saido Ntibazonkiza kabla ya kuondoka. Yeye ndo mchezaji ambaye amecheza kwenye maeneo mengi sana.
Yes.
Okay, mtu anaweza kusema Shomari Kapombe alienda Ufaransa na kurudi, lakini kwenye mpira wa Afrika hawajafikia ambapo amefika Fabrice Luamba Ngoma.
Yeah. Sahihi.
Saido alicheza ligi kuu ya Ufaransa, alicheza Uholanzi, amekwenda kwenye maeneo mengi sana, akacheza Ubelgiji.
Yeah.
Huyu ni mchezaji ambaye ndio profile yake ilikuwa kubwa kabla ya kuondoka kwenye ligi yetu.
Sahihi.
Lakini kwa sasa hivi ukimsema mchezaji ambaye ana profile kubwa kwa mpira wa Afrika, huwezi kuondoa jina la Donald
Fabrice.
Fabrice Ngoma.
Yes. Yeah.
Sijui Donald Ngoma alikuwa amekuja kuwafanya nini hapo. Lakini kwenye aina ya kiuchezaji kwenye eneo lake, yule ujue ni central midfielder.
Yes.
Kuna wakati Simba wanamtumia kama box to box midfielder, lakini kihalisia Ngoma ni central midfielder.
Midfielder.
Central midfielder main core character yake ni kutamani kuunganisha timu kwenye maeneo yote. Anaweza kuiunganisha timu kwenye maeneo ya chini, anaweza kuunganisha timu kwenye maeneo ya juu, lakini pia mara kadhaa ana uthubutu wa kutransit timu. Yaani ni mchezaji ambaye sequence za kiuchezaji kwenye timu, kwenye fluidity, kwenye mtambao wa timu kwenda kwenye timu pinzani au kutoka chini kwenda kwenye eneo la juu, Linakuwa lipo kwenye akili yake, brain yake.
Yes.
Yeye ndo anaweza akaamua kuswitch, yeye ndo anaweza akaamua timu akaicondense ikaja hapa katikati, yeye anaweza akaitawanya timu ikasambaa, yeye anaweza akaamua timu icheze kwa kasi au icheze polepole, yeye anaweza akaamua timu iwe na uhatari eneo gani kwa kuwa atapeleka huduma huko kwenye maeneo hayo kwa muda mrefu, au ataelekeza upelekwaji wa huduma huko kwa muda mrefu, kwa sababu yeye ni kama vile moyo una control kwenye hilo eneo kwa kuziunganisha hizo sequence.
Pole pole. Yes.
So ukiangalia Simba kwenye eneo la midfield hawana mchezaji ambaye ana experience kubwa ambaye anacheza kama central midfielder kama Fabrice Luamba Ngoma.
Ngoma.
Unaweza ukasema Deborah Fernandez anaweza kufanya hiyo kazi, yes anaweza kufanya, lakini kwa maana ya experience na ufanisi alionao Ngoma, bado unasema Deborah ana vitu vya kujifunza kwa Ngoma, ingawa kwa talent pamoja na nishati unaona saizi Deborah kidogo nishati yake ni kubwa kuliko Fabrice Luamba Ngoma.
Ngoma. Ngoma.
Yaani na hiyo inatokana na umri, kwa sababu Deborah bado umri wake mdogo. Tunamzungumza Ngoma saizi miaka 30, miaka 30 kwenye mpira manake tayari mtu anaanza kuinama, gari linafanyaje? Linashuka.
Inashuka.
So hakuna kitu ambacho unaweza kwenda kukiongeza kwa Ngoma, ila kuna vitu unaweza ukaviongeza kwa Deborah Fernandez kwenye eneo la nishati, kwa maana ya kugongana, kwenye eneo la intelligence ya mpira bado unaweza ukaongeza vitu kwa Deborah Fernandez.
Fernandez.
Lakini kwa Fabrice Luamba Ngoma ni wewe ndio unamwambia Ngoma, hebu nipe experience yako juu ya hili jambo, tunalifanyaje?
Yeah.
Na ndio maana unaona hata timu ikiwa kwa mfano imecheza mpira umekufa, utamwona Ngoma akiwa ni mtu anayetoa maelekezo mengi, kwa sababu anauona mchezo katika upana ambao pengine wachezaji wengine hauoni kirahisi.
Sahihi.
So kwa kumwelezea kidogo naweza kumwelezea, lakini Ngoma unajua ni mchezaji ambaye anafanya kazi, yani akiwa uwanjani yuko kazini, labda tu awe hayuko vizuri psychologically pamoja na vitu vingine, lakini ni mtu ambaye anajua yuko Tanzania kwa ajili ya kufanya kazi, na ni mchezaji mshindani kusema kweli.
Yes. Yeah. Yes.
Yaani ukimpa nafasi kwenye fomu yake anakupa sehemu ya kazi ambayo wewe ulimhitaji afanye katika asilimia kubwa kuliko wachezaji wengine ambao pengine wangekuwa na experience dogo au wangekuwa na experience kubwa alafu wamevimba kwamba wamefanikiwa kuliko wachezaji wengine.
Nyingine.
Naam.
Yes, ni Fabrice Luamba Ngoma. Tumeanza kumwangalia mchezaji mwenyewe kabla tujaingia kwenye kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, ili usijiulize maswali mengi. Lakini asante kwa Tanais Pool Table, mabingwa wa kutengeneza mapool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Chukua namba yao ya simu ambayo unaiona hapo, wasiliana nao na wewe umiliki pool table kutoka Tanais. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, twende kwenye topic kuu. Fabrice Luamba Ngoma yeye anahitaji miaka miwili ili kusaini mkataba mpya na Simba Sports Club. Lakini Simba wao wapo tayari kumpa mkataba wa mwaka mmoja. Na hii tumezoea hata huko barani Ulaya, mchezaji akifika umri miaka 30 huwa anapewa mwaka mmoja. Kwako wewe unaamini kwa kile ambacho anacho Ngoma, Simba wakubali kutoa miaka miwili ama wampe mwaka mmoja?
Ukiangalia Simba inavyojengwa sasa hivi inajengwa kwenye wachezaji ambao umri wao ni mdogo kwenda kwenye wachezaji ambao umri wao umeshakomaa, sio ambao wamekwisha maliza muda wa kucheza mpira.
Mdogo? Yes. Yes.
Ukimwacha Ngoma, mchezaji mwingine ambao anasema ana umri umesogea kidogo ni Kagoma Yusuf ambaye ana miaka 28 pamoja na Awesu Ali Awesu.
Yes. Yes.
Ukiwaangalia hawa wachezaji bado nishati yao kucheza ipo kubwa, lakini kwa Fabrice anaonekana bado nishati anayo, ingawa haionekani kuwa itakuwa ni ya muda mrefu sana.
Mrefu.
Sasa kama Simba wanajenga kikosi kwa maana ya kutegemea damu ambazo zitakuwa zinakuja zinakuwa zinakutana, nafikiri kumpa mwaka mmoja itakuwa inatosha, kwa sababu wakati hawa wadogo wanaendelea kusogea na kuzoea mazingira, kwa sababu wamefanya usajili kutoka kwenye maeneo mengi tofauti Afrika,
Yes.
Ngoma atakuwa bado anaendelea kuwasaidia. Kwa hiyo muda wa wao watakapokuwa wamepick, timu imekaa sawa sawa kwenye shape ambayo wanaitaka na watu wamesha adapt mazingira kwa asilimia kubwa, nafikiri ule muda wa Ngoma utakuwa umemalizika na wanaweza kafanyaje, wakaachana naye.
Wakachana.
Naelewa kwa mchezaji yeye anapodimandi miaka miwili anaongelea muda wa kupata fedha angalau za mwisho mwisho anapomaliza career yake ya mpira, ili angalau atoke na faida kwenye sehemu ambayo anafanyia kazi.
Yes.
Lakini kwa timu anaangalia utatoa nini kwa muda gani na kwa uwezo upi, kwa sababu ya umri, kwa kadiri ya umri ulionao. So kama Simba wanaijenga timu hivi wanavyoijenga, ni sahihi kwa wao kumpa Ngoma kwa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Lakini kama watafikiria kuendelea kuchanganya pengine wachezaji wengine wakubwa ambao umri umesogea miaka 26 kwenda hapa juu mpaka miaka 30, wanaweza kumpa miaka miwili na ikaweza kusaidia. Lakini nikikiangalia kikosi cha Simba, kasi walionayo, nishati wanayoitaka na falsafa ya mwalimu Fadlu Davids kwenye kucheza, Nafikiri mwaka mmoja unaweza ukamtosha Fabrice Ngoma.
Kwa uchezaji wake unaona ana sifa labda ya kuwa kama kiongozi katika timu maana
Mimi ukiniambia sasa hivi Simba wanahitaji nani awe kiongozi, inawezekana nikawa tofauti na wengi. Tunajua alikuwepo John Raphael Bocco kama captain mkuu, baadaye msaidizi wake wa Zimbwe, na captain wa tatu alikuwa ni Shomari Kapombe.
Yes. Yeah. Kapombe.
Na tangu ameondoka nafikiri hajamtangaza kapteni mkuu zaidi ya kwamba Zimbwe ndo anavaa usinga ule.
Yeah.
Ila mimi ukiniuliza kwenye klabu ya Simba nani anastahili kuwa captain kwa tabia mama, nitakwambia ni Che Fondoh Malone.
Maroon.
Yule ukimwangalia usinga una, yani ni kama vile tu ni wao wameamua kutokumpatia usinga, lakini tabia, uongozi, kujituma, determination, spirit, intelligence, Che Malone Fondoh anastahili kuvaa ule usinga kwa captain wa timu ya Simba.
Yeah. Yes.
Naam.
Brother, shukran sana.
Karibu.
Yes, ni brother Geoffrey Mwamnyanyi. Tumezungumza mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba Sports Club kuhusiana na Fabrice Luamba Ngoma ambaye wapo mezani kuhakikisha anaongezwa mkataba mwingine, lakini kwa wakati huo pia Che Malone naye amebakiza muda mchache naye kumaliza. Nini ambacho kitaendelea? Salia nasi Data Sports TV, tutakuwa tunakujuza kila kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mikataba, lakini pia dirisha la usajili likifunguliwa tutakuja kujuza ni mchezaji gani anaenda wapi na mchezaji gani anapelekwa katika timu gani. Kwenye nyakati zote ulikuwa nasi, lakini asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Chukua namba yao ambayo unaiona hapo, wasiliana nao ili uulize ni taratibu gani ambazo zinahitajika ili nawe uagize mizigo yako kutoka China kuja Tanzania. Nyuma ya kamera ni Odonuru.